Katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sikukuu hii ya Krismasi, wapendwa katika Bwana, ninawaomba kila mmoja, jambo la kwanza awe na amani itokaye juu. Lakini tunaongozwa na neno la Mungu ambalo nimeona kwamba ni lisome mahali hapa, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ile sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yesu alishazaliwa miaka 2000 iliyopita. Hapa tunakumbuka tu, tunaazimisha. Usije ukasahau kumbuka hilo. Tunaazimisha, tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni tumaini la wengi na tumaini la vizazi vyote. Sasa katika sikukuu hii ni kuombe Yesu Kristo azaliwe kwa upya ndani yako, ufanyike kuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yamepita, tengeneza mfumo mpya wa maisha, mwelekee Bwana. Sasa nikuombe jambo. Katika sikukuu hii ya Krismasi, uwakumbuke wajane, uwakumbuke yatima. Wewe ambaye Mungu amekubariki kuwa na uwezo kula na wenzako hao wasiojiweza, wakumbuke pia maskini. Kuna watu wengi wana changamoto nyingi, hebu wasaidie kwa namna ya pekee. Kama umeandaa sikukuu yako, basi ni vyema ukashiriki na wengine. Ndiyo sikukuu ya Yesu Kristo inavyotaka iwe hivyo. Sasa niwaombe tuzidishe upendo sisi kwa sisi, lakini pia tuwakumbuke wenzetu ambao ni wanyonge. Uliyebarikiwa, kumbuka kwamba Mungu amekubariki ili na wewe uwabariki wengine. Kumbuka hilo. Sio umebarikiwa ili kwamba ule peke yako na watoto wako. Kula na watoto wako ni sawa, somesha watoto wako ni sawa, lakini pia wajane wenzako maskini. Na unapowakumbuka wengine, usiwakumbuke watu wa imani moja na wewe. Na wale wengine ambao sio wa imani yako pia, fanya hivyo upendo kwao, ili kwamba wakijifunza imani yako uwafurahie, wamfuate Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ni vyema kwamba tupendane sisi kwa sisi, lakini pia na wengine wale ambao sio wa Kristo muwajali pia. Kwenye mitaa yetu, kwenye kule serikalini, mahali popote pale, ninawaomba sana Watanzania tupendane. Tupendane. Sisi Watanzania tuna jambo moja la kupendana. Sisi ni ndugu. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia siku ya Krismasi tuzidishe upendo katika taifa letu. Tuwakumbuke wanyonge na wasiojiweza. Nafanya upendo kwa watu wote bila ubaguzi. Ubaguzi ni mwiko. Yesu alikataa ubaguzi. Yesu alikataa ubaguzi, alikataa uonevu wote. Yesu anawapenda wote.